Nyama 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 nyama, sherehe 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 sheria sherehe sheria. Kwa leo naona inatosha. Kila mtu arudi nyumbani kwake, tutaitana siku nyingine.
Bombo clat. Washaniacha tayari hao.
Mungu wangu. Nimefikaje hapa?
Haya, nieleze, mbona ukuja kienyeji? Hata sikuelewi mimi.
Mara ya pili nilizolo swali.
Eh?
Nakumbuka kule Kilingeni juzi.
Eh, eh.
Nilikuja hivyo hivyo kwa miguu mkaniuliza hivyo hivyo. Na jibu langu lilikuwa sikuwa na nguvu za kichaa, sikuwa na nguvu za kichaa.
Eh. Eh.
Ndio maana mimi nimekuja hivi hivi tena kwa mara ya pili.
Eh.
Nikiwa nyumbani
Mm.
ilikuwa kuna issue nafuatilia mimi.
Mhm.
Ndio maana nikachelewa pale Kilingeni.
Issue gani hiyo?
Maana nilikuwa najua naweza fanya harakati zangu, nikifanya nishafika tayari Kilingeni.
Eh. Eh. Mm.
Lakini nilipofika zile mida yake sasa nataka kuja kule Kilingeni sasa.
Mm.
Najaribu kupotea lakini nikashindikana sasa.
Mm.
Mimi ikabidi nije kwa miguu, Ndio nikachelewa sasa.
Mm. Ndo ukachelewa sasa.
Kwa sababu sikuwa na zile nguvu za kichawi kwa zinilete huko.
Mm. Uja haraka.
Sasa hivi mimi hata mwenyewe siwezi elewa zimeenda wapi kabisa.
Zilienda wapi? Eh.
Hilo swala hapa nikuulize wewe, maana wewe ndo mkubwa.
Sasa mimi hata nitakusaidiaje? Ukiwa wewe mwenyewe hata hujui kule zile nguvu kule zimeenda. Siku hizi tangu ushikana na wale marafiki zako wawili, basi nyote hamna nguvu na mtakaa hivyo hivyo, kwa sababu siku hizi hamna akili kabisa. Hamna.
Mimi juzi juzi nikichelewa kule, kuna kitu nilikuwa nashughulikia.
Eh? Eh. Kama kipi?
Pisikali kama kawaida yetu.
Ah, si unaona sasa? Nyinyi kazi yenu ni kushughulikia pisikali, mnasahau kama kule mkubwa ana mkutano.
Sasa basi mkubwa, hapa itabidi tufanye hivi.
Eh.
Mimi siwezi kuwa mchawi bila nguvu za kichawi.
Mm.
Sona, hapa mambo ni mawili.
Mm. Mm. Mhm.
Mnirudishie nguvu zangu za kichawi ama mtoe kabisa uchawini.
Mm.
Nakuaje?
Shwari kaka, mambo right?
Shwari kabisa.
Mwanangu Azare, uko mtaani kweli mwanangu?
Ah, ndo mimi sasa. Ah, mtaani niko.
Ah, uonekani long time.
Ah, mchakato
Chukua kwa pili, ya tatu. Nakubali sana tu.
sana sana.
Mambo right?
Poa, alafu wanatengeneza bidhaa au si?
Shwari. Siwajua tena lazima. Tulituachia hivi bado tuko hivi hivi sisi.
Eh, ambie kitaa asemaje?
Tafuli mazee.
Mm.
Sana tengeza design alafu.
Wana wako wapi?
Ah, wana siwajua mpaka mida yake. Sio ile mida yetu tena tayari.
Si ndio?
Basi ndio hiyo. Alafu cheki umekuja nitakubungia story fulani ile mwanangu, songee hivi story mwanangu, au sio?
Story gani hiyo?
Mwanangu vipi?
Wapiga ma design ama?
Ah, hiyo niliacha na focus na life sasa hivi.
Ah, kwa hiyo wasema mwanangu nadharau kweli. Kwa hiyo wasema sisi tunapiga vitu tu focus na life sio?
Mbona? Hapana, sio hivyo, lakini sasa sijua life pia nao nafaa kufocus nao.
Eh. Au sio?
Ah.
Nakubali mwana, lakini cheki hakuna kupotea sana kitaa naye.
Ah, mbona mimi sipotei kaka? Mimi niko.
Eh, uliamua basi vitu vya
Ngoja kidogo, kuna bibi naona pigiwa hapa. Poa.
mwana wa Zara ameingia kitaa. Sasa jifanya focus na life na wakati tuko sote la mabomu. Lakini leo hii sisi tuna focus na life. Mama wewe, tatulia kuja street utavuta tu, utaregelea tena. Karibu nyumbani kaka, tosiwaze. Si basi ndo chakula chetu ya asubuhi, mchana, jioni. Lakini long time. Ah, yule lazima yuko feri. Yule ataniondoa tu, lazima niondoe. Hawezi kuondoka hivi hivi.
Poa Dizo.
Oji.
Vipi mwana?
Shwari.
Basi hapa nimepigiwa simu na madha hapa.
Ah, nasema bi mkubwa.
Eh bana, anasema
Tayari si. Basi tena natoa vitu tuseti nini ma.
hiza mwanangu, amenishtua, ameleta mzigo hapo, lazima nikaangalia angalie nini.
Ah. Au sio?
Eh.
Kwa hiyo noma kaka, au sio?
Wajua mambo ya wazazi tena.
Wewe mfikie bi mkubwa, au sio jua? Alafu mimi cheki, wewe sio jua tena hapa ni ghetto mwanangu.
Eh, naja hapa hapa mwanangu, lazima tuongee mawili matatu.
Sio?
So unajua wakati tubadilishane mawazo.
Sana kaka.
Au mind?
Pole. Mimi najua lazima utaniondoa, lazima utaniondoa hiyo.
Naja round mbili kaka. Au mind?
Nakubali.
Eyo! Wangomta washaanza burudani. Zale Akija akiingia manake tutakambe ni mwanga toka yeye. Wagwa. Iya!
Sawa bana.
Vipi upo?
Mzee nipo, lakini wewe naye.
Eh.
Ah. Yaani wagotea mtu kama nini vita.
Nilikuwa nakumisi mwenzio. Mwanangu wakati ndo naja hivi sasa ndo nini? Si ndo napita pita kama kawaida yangu nikapata zare. Ona, nikaangukia dude ile. Najua washangaa jamaa leo kabadilisha boshori.
Ngoja kidogo.
Tulia mweu.
Tulia naye.
Niokote mimi uvae wewe.
Unajua sisi kwetu
Jamaa kajisawa. Aweza kuwa ni boda.
za kuwa ni boda ama pengine ni mtego. Unajua wewe una kerere, za kuwa umetegwa wewe.
Kitu OG hicho mwanangu. Mitego na nani wewe? Mitego na nani?
Kitu cha India mwanangu hicho.
Eh. Ah, umenikumbusha mwanangu jana usiku wakati niko kule jobu sasa sina piga piga nimemeditate mwenyewe kwenye kona hivi.
Made in India.
Mwanangu sina kutana na demu mwanangu. Eh, mweupe usiku wa manane namuuliza we Kelbu uenda wapi usiku huu?
Tulia wewe. Pisikali, pisikali yenyewe.
Pisikali si mweupe.
Basi vitu vyenyewe mwanangu.
Ndo namuuliza au uenda wapi usiku huu? Ananiambiaje? Yeye eti namtafuta dadangu. Dadako nani? Eti namtafuta dadangu eti Aisha. Aisha mtaani kwetu kuna demu tu Aisha. Ah, mimi kamkutisha wewe muongo. Acha naye nikamwambia nenda zako.
Sasa mwanangu afeli uko uchukua ndo. Mwanangu sogea jana usiku.
Ah, umtata rojo tayari mwenyewe.
Mazee umenikumbusha mazee cheki.
Yeah.
Leo sijui yani sijui nikuaje yani.
Uh-huh.
Mwanangu ushe kakambia yani umerogwa vile hujarogwa yani umechanganyikiwa changanyikiwa.
Ah, ushabakwa wewe.
Cha kubao kwa mwanangu.
Eh.
Ah, wangapi wanabakwa huko na bado wanaishi fresh.
Umfanywaje? Umfanywaje?
Sikiza, mazee mimi leo mazee.
Uh-huh. Ah.
Jana na usiku mimi nilala saa 2 kitandani.
Ah. Aha.
Mazee naamka niko mtoni.
Ah, wewe washakukula vitu. Twende zetu.
Tulia, mimi sijaliwa, niko salama kabisa, niko salama. Sasa
Umejiangalia background.
kuna kile kio kile cha front back. Kile nimekeka hicho nikaona kila kitu.
Leo ulikuwa na kibarua Kelbu.
Mzee,